Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Baorigist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakali sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Hamisa Mobetto bana kumshushia kichambo mwanadada Zuchu. Hii ni baada ya Zuchu bana kuzungumza kwa mitandao ya kijamii. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba Zuchu bana amekuwa akimzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto kwamba amekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao hawana wanaume wa maana, kwa maana kwamba Hamisa Mobetto bana amekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao amekuwa akidandia dandia wanaume za watu hivi sasa. Na hii ni kutokana na kauli ambayo alishawahi kuzungumza yeye mwenyewe mwanadada Hamisa Mobetto kwenye moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania. Alizungumza kusema kwamba hivi sasa bana yeye katika swala zima la mahusiano, kwa maana kwamba hayapi kipaumbele mahusiano hata siku moja. Kitu ambacho anafanya hivi sasa ni kwamba mwanaume anapomhitaji kutoka naye kimahusiano, kitu ambacho anajali yeye ni maokoto tu, kwa maana kwamba mwanaume akimpatia pesa basi anakuwa anampatia kile ambacho anakitaka, alafu mwisho wa siku kila mtu anaishi maisha yake. Kwa maana kwamba alishajaribu kwa wanaume wengi tu hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania, kitu ambacho ameona ni kwamba wanaume wamekuwa wakimtamani tu kulingana na muonekano waliokuwa nao, alafu mwisho wa siku kishamaliza shida zao wanakuwa wanapita hivi. Sasa Hamisa Mobetto ameamua sasa kuishi nao kama anavyotaka wao, kwa maana kwamba anapokuwa na mahusiano hivi sasa kitu ambacho anajali zaidi zaidi ni pesa. Kwa hiyo hawa ambao wamekuwa wakizungumza kwa jamii kwamba Hamisa sijui amekuwa akidandia wanaume za watu, kitu ambacho yeye anazungumza ni kwamba hajali wala hasikii kile ambacho kinazungumzwa, kwa maana kwamba mpaka mwanaume unaona anatoka kwa mwanamke kumfata yeye, anaamini kwamba kuna kitu ambacho anakifata kwa Hamisa ambacho kwa huyo mke wake hakukipata. Kwa hiyo yeye kitu ambacho anaangalia sio mwanamke ambaye yupo na mwanaume huyo ambaye yupo naye, kitu ambacho anaangalia ni mwanaume kumlipa yeye pesa, kwa maana kwamba kumpatia hicho kiwango cha hela ambacho amekuwa akikihitaji, alafu mwisho wa siku kila mtu anaishi maisha yake bana. Sasa baada ya mwanadada Zuchu bana kuzungumza kauli kama hii, kiukweli kumeibuka na maneno mengi sana kwa mtandao wa kijamii, kwa baadhi ya mashabiki kusema kwamba kwa nini Zuchu amekuwa akimzungumzia sana Hamisa Mobetto na amekuwa akimzushia mambo ambayo huenda kalaba hayana ukweli wowote, kwa sababu siku ya juzi bana mwanadada Zuchu alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram bana upande wa Insta story kumzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto kusema kwamba Hamisa Mobetto hivi sasa ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakimtaka bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba Hamisa anataka kurudisha penzi kwa mkubwa Diamond. Hii ni kutokana na kile ambacho inaripotiwa kueleza kwamba hivi sasa mwanadada Hamisa Mobetto amekuwa akiyumba hivi katika zima la uchumi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akitaka kwenda kufanya repair ya mwili wake, kwa sababu tunaamini kwamba mwanadada Hamisa Mobetto ameutengeneza mwili wake ikiwemo shape hii alikuwa nayo. Kwa hiyo huwa kila baada ya miezi 6 huwa anakwenda huko Uturuki kujilipea. Sasa huenda kalaba pesa zimemuishia mwanadada Hamisa Mobetto, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akidandia dandia wanaume za watu ili aweze kujipatia pesa aende kujilipia. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kuzungumza kauli kama hiyo kusema kwamba Hamisa Mobetto amekuwa akimtaka bwana mkubwa Diamond warudiane kimapenzi, lakini Diamond imeonekana kwamba kama vile amemfungia vioo mwanadada Hamisa Mobetto, kwa maana kwamba Hamisa alikuwa akimtumia message bwana mkubwa Diamond huko Instagram, ambapo mwanadada Zuchu amezifuma hizo message kutoka kwa mwanadada Hamisa Mobetto na akaamua kutengeneza mazingira ya kumzalisha, kumwambia kwamba amkome Diamond, sio mwanaume wa kutaka wanawake ambao wenye shape za kutengeneza, ndio maana alishawahi kuwa naye alafu akaachana naye kwa sababu Diamond anapenda natural bana, wala sio mambo ya artificial, kwa maana kwamba ya kutengenezwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa na maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya vita ya mwanadada Hamisa Mobetto na mwanadada Zuchu kuanza kurushana maneno kwa mitandao ya kijamii kisa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa hivi sasa mwanadada Hamisa Mobetto bana hayuko Tanzania, yuko nje ya nchi ya Tanzania, kwa maana kwamba yuko Johannesburg huko South Africa. Na siku ya jana na juzi tuliona alikuwa ameposti picha ambazo zikimuonesha mwanadada huyu akiwa amekula bata huko South Africa, akiwa na baby boy wake mpya huko South Africa, ambaye watu wengi sana wamekuwa wakimzushia kwamba anatoa kimahusiano na bwana mkubwa Aziz Ki, lakini Hamisa Mobetto ameonekana kwamba kama vile ameonyesha jeuri ya pesa hawa ambao wamekuwa wakimzungumzia kila siku kwa mitandao ya kijamii kwamba hana pesa, amekuwa akidandia dandia wanaume za watu. Ameonekana na baby boy wake mpya huko South Africa wakiendelea kulala, ambapo alizungumza siku ya jana kusema kwamba ameamua kuondoka Tanzania kwa sababu ameona Tanzania kumekuwa kuna maneno mengi sana ambayo amekuwa wakimrushia ya kwamba amekuwa akidandia wanaume za watu na kusema kwamba wanaume wenyewe Tanzania wamejawa na ubaili tu, kwa maana kwamba hawana pesa yoyote, mbadala wake amekuwa akikutaka wakuchezea, alafu mwisho siku wanakuacha hivi hivi, na ndio maana naamua kuja huku ugaibuni kuja kulala na wanaume ambao wanajua kutumia pesa bwana, wala sio Tanzania. Kwa hiyo kwa yule ambaye amekuwa akizungumzia kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba sijui namtaka bwana wake, ukweli ni kwamba huyo bwana alishakuwa naye muda mrefu sana. Hivi sasa niko na focus na maisha yangu bwana, mimi siwezi kufanana na wewe ambaye umekuwa ukilalamika kila ambapo anapigwa matukio na mwanaume yalikuwa Unajua kwamba ni mwanaume amekuwa na tamaa na wanawake wengine, ni mwanaume ambaye amekuwa na manyanyaso, ni mwanaume ambaye amekuwa akikusaidia na kusimanga, lakini umekuwa bado ukiendelea kuwa naye. Tunafahamu ya kwamba maisha ambayo alikuwa nayo ni maisha magumu sana, na ndio maana umekuwa ukimng'ang'ania siku zote. Ukiachana na huyo, sidhani kama utaishi maisha gani, kwa sababu huna muonekano ambao utamuattract wala kumvutia mwanaume yoyote yule ambaye utakuwa naye. Kwa hiyo wewe kwangu mje zaidi ya 20 na bado nimekuzidi kwa kila kitu, kwa maana kwamba nina shape nzuri, nina uzuri na kila kitu nilicho nacho huwezi kunikuta hata kidogo, na ndio maana nakuwa na mwanaume yoyote yule ambaye mimi ninayemtaka. Lakini pia nimekuwa na wanaume kimaslahi bana, wamekuwa wakinipa pesa ile ambayo mimi nahitaji, nanunua magari ya kifahari, naishi maisha ambayo kiukweli na enjoy kuliko wewe umekuwa uking'ang'ania na bwana huyo mmoja kama mama yako mzazi, kwa maana kwamba umekuwa ukimng'ang'ania yale ya kuwa unafahamu ya kwamba mateso na manyanyaso ambayo ameyapitia. Mimi ni bora niishi maisha yangu haya ambayo ninaishi hivi sasa na yaona ya uhuru na amani kuliko wewe kujing'ang'aniza mpaka kufikia hatua kumloga mwanaume ili akupende bwana. Haya ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Hamisa Mobetto kumchana makavu mwanadada Zuchu juu haya ambayo amekuwa akiyazungumza kwa mtandao wa kijamii. Sasa mwanadada Hamisa Mobetto amemuonesha kwamba yeye ni miongoni mwa wanawake ambao wana jeuri la pesa, kwa maana kwamba ategemee wanaume. Hivi sasa yuko Johannesburg na baby boy wake mpya na kusema kwamba anaendelea kula starehe, wakutane mwezi Desemba, kwa maana kwamba ataamua kuwa kimya hivi sasa tokea mwezi huu wa 6 mpaka mwezi wa 12, kwa maana kwamba ni ndani ya miezi 6 atakuwa kimya. Lakini baada ya kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki wamezungumza kwamba sio kweli hiki ambacho amekizungumza mwanadada Hamisa Mobetto cha kusema kwamba atakuwa busy ndani ya miezi 6, ndio yale ambayo amekuwa akizungumzwa kwamba mwanadada Hamisa Mobetto kila baada ya miezi 6 huwa anakwenda kubadilisha muonekano. Kwa hiyo hata hii miezi ambayo ameambia mashabiki zake huenda kwa labda anatengeneza huo muonekano na atarudi na muonekano mwingine, kwa maana kwamba ameshahangaika kwa wanaume, amejipatia pesa, sasa anaenda kujitengeneza maumbile bwana. Baadhi ya mashabiki kusema kwamba kweli wasanii wetu pamoja na watu maarufu hapa nchini Tanzania, especially wanawake, wamejawa na ushamba, kwa sababu wamekuwa kila wanapopata pesa lazima waende kubadilisha muonekano, kitu ambacho huenda kikaletea shida hapo baadaye juu ya muonekano wa mwanadada Hamisa Mobetto ambao amekuwa akizungumziwa sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba amekuwa na shape na muonekano wa kutengeneza na wa kuedit bwana. Kwa mitandao ya kijamii unamuona vingine, lakini ukimuona live anakuwa vingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho Hamisa Mobetto anaforce huu urembo ambao alikuwa nao licha kuwa hana huo urembo ambao wa kushtusha watu wengi kwa mitandao hiyo ya kijamii. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki wa mwanadada Zuchu baada ya Hamisa Mobetto kuanza kumrushia maneno mwanadada Zuchu kutokana na hiki ambacho kinaripotiwa kusema kwamba Hamisa Mobetto amekuwa akimtaka bwana mkubwa Diamond kisirisiri, licha kuwa Diamond amekuwa akimfungia vioo, amekuwa akilazimisha mapenzi kutoka bwana mkubwa Diamond na kumtaka aachane na mwanadada Zuchu bwana. Kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo yanaendelea. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu juu ya mwanadada Hamisa Mobetto unahisi kwamba kina ukweli wote, na unadhani kwamba maneno ambayo amezungumza mwanadada Hamisa Mobetto kusema kwamba atakaa kimya ndani ya miezi 6, unahisi kwamba ni kweli atakaa kimya kwa ajili ya kulala zake pamoja na bwana zake, au ni yale ambayo amekuwa akizungumza mtandao wa kijamii kwamba amekuwa akibadilisha shape kila baada ya miezi 6? Na unakubaliana na hao ambao wanazungumza kusema kwamba hii hali ya hawa wasanii wetu hapa Bongo kubadilisha muonekano huenda ikaletea madhara hapo baadaye? Drop your comment hapo chini hapo next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andiko subscribe, pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakalo sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bado ulikuwa nami mwanzo mpaka tunafikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.